Makanisa, kwa uongozi wa nchi, kwa uongozi wa vijiji, jameni, nawasihi mwendelee kutusaidia. Umesikia spika amesema tunataka, bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Mnaona ile hasara mnatuletea, eh? Alafu sisi tunaenda tunang'ang'ana kuomba kura ya watu wengine na ya nyumbani iko, na mnakaa tu hapo kwa shopping center, sijui Matulo, mnakaa hapo tu, sijui Mkhwea, mko hapo tu, eh? Sasa nyinyi, eh? Mnatuletea hasara. So to mobilize watu wote wachukue nini? Wachukue kura, ndio tupige kura. Maendeleo inaletwa na siasa, siasa inapangwa na kura, ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi? So tafadhali nawasihi, eh? Na unajua, iko kwa Biblia yangu hapo. Uongozi, Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa kwa nini? Kwa kura. In the Bible. Na inasema yule ambaye anajua what is right na amekosa kufanya ataamuliwa kwamba yeye mwanadhambi. Wewe unajua ya kwamba uko na kipande, hujaenda kuchukua kura. Wewe ambaye unajua ya kwamba uko na kura, hujaenda kupiga kura, mwisho utahesabiwa mwenye dhambi. Nyinyi mnanielewa? Eh. So tupangane namna hiyo, tushirikiane namna hiyo.